Nawe nĩwendete kwendwo, ona niĩ nĩnyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ, ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgaturuma turuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Haleluya, tushangilie Bwana. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Hey, hiyo imeingia. Hey, haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen. Na sababu muda umetupeleka sana, ningependa niweze nikamleta Pastor Mugendi ili awatuletee wachungaji ili wakaweze kusalimia kongamano. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi njema ambayo ametupea. Nimealikwa mahali hapa ili nikawakaribishe wachungaji walio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 9 na 10, naona kuna wakati ulifika Zakaria akawa ndiye anaingia katika hekalu ili kufukiza uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tuko na mwenye kutupea neno. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna yule atakuja hapa ili kuvukiza uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji usichukue nafasi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kunaye Atakayeingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ilikuwa desturi yao, mmoja ndiye alikuwa anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata leo mmoja ndiye anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao wengine, mstari wa 10 inasema kazi yao wengine walikuwa wakae nje wakimuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasi kazi yetu itakuwa kuombea mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikikupea hii nafasi ni kusema neno, kutaja neno lako, jina lako na mahali unahudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nafasi nitapea wachungaji, pastors, overseers, deacons, hao tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mafuta yenye iko hapo juu, mtulie tu, kunaye atawapea nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza na pastors na kuteremka. Bwana Yesu asifiwe. Simameni mapastors. Kama wewe ni reverend, kae chini. Bwana Yesu asifiwe. Muwevu watu. Na huyu mama akuje aongee. Tumesema ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu ndiye anawasimamia. Mmoja tu.
Bwana sifiweni. Haleluya. Kwa majina ni Ernestine Mutegi ambaye ndiye ameketi hapa mbele, Bishop Rindire. Nimeokoka, nampenda Yesu, tunahudumu na Gospel Celebration Church Chuka Town. Mungu awabariki.
Amen. Sikuwa najua kama ni wa askofu. Ni vyenye ni yeye ameangukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema walipiga kura na Zakaria akaangukiwa, ni yeye ameangukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningetaka overseers wasimame na mareverend au wakuje pande hii ya mbele. Jina na mahali unahudumu.
Praise the name of the Lord. Kwa majina naitwa Overseer Muriungi na ndumu na kanisa la Kereth ambayo iko huko Timau, Gatwiri, ambaye tumekuja kwa sababu ya mama yake, ndio huyo ni mshirika wangu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina Reverend Patrick Ridhaa Muga na undumu na kanisa ya Glory Outreach Assembly hapa juu Mwonge area. Na hapo ndipo tumeanza kikao. Tuko na mjengo mkubwa tumejenga hapo tayari. Mungu ni mwema. Nikimalishia, Dada Tabitha ni rafiki wangu wa moyo na tunafanya kazi naye kutoka 1984 hadi sasa. Kama miezi 2 iliyopita alikuja kwangu nyumbani na akakuja na kiboyo ya mbithi. Bwana asifiwe sana, sababu alikuwa rafiki yangu ya moyo kabisa, na Mungu ambariki sana, na tunasema abarikiwe. Mahali ameenda ni sawa, na sisi tayari tumeenda wapi? Tunaongoza, tunaenda pale. Ni mama mzuri, ni mama mzuri, tumefanya kazi na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mugeni muriega. Huyu ni mutungatiri kuma Kirinyaga. Nimeongea hiyo lugha ili unijue vizuri. Bwana asifiwe. Pale kwa Waiguru, hiyo ndio gavana wangu. Haleluya. Lakini gavana mkuu ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Maana anatawala mpaka hapa. Amen.
Amen.
Sifa ya huyu mama nilijua hata kama sikuwa ninamjua. Sifa kubwa na sifa nzuri. Hebu nimwambie waliokuja kumsindikisha huyu mama, she's a hero. Amen. Na sijui maishani mwenu, nimetoka all the way today Kirinyaga ili nikuja nisindikishe huyu mama, maana kuna wao wengine nina hudumu wa kutoka hii area na nina watoto wake. Bwana asifiwe. So kuna kitu kizuri kuwa na imani na kuwa na kiongozi anayekutawala. Amen. Hebu na tutawale na damu ya Yesu. Hii nimeongea hata kama tumekanywa kuongea. Bwana asifiwe. Maana sijui nitarudi lini kukwambia tena. Amen. Nimeitwa kwa hii ibada ili nikwambie, jua njia zako, jua anayekuita na jua unapoenda. Mambo haya matatu yatakuelekesha mbinguni. Amen. Na mbarikiwe. Mimi naitwa Reverend Mwai na hudumu na kanisa la Springs of Life and Deliverance Ministry, mji wa Kangaita, Kirinyaga, Kerugoya. Amen. Mahali pale kuna Mungu, maana kuna mtoto mmoja wa hii familia anaitwa Karo na watoto wake tunahudumu na wao. Karo nimeona akiasha hapa. Karo, uko wapi? Ndiye huyo. So ni mshirika wangu pamoja na familia yake. So mahali hapo ako Kirinyaga, ako mahali pazuri. Mungu amfanyie mema na amlinde. Niko na pasta mmoja wangu nimekuja na yeye. Pastor, simama tu wa hivi ajue umetoka huko mbali, katika jina la Yesu. Mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa kanisa mwenye kupiga dramu haonekanangi kama ni mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko na Baba Macharia hapa, lakini yeye ni mwimbaji. Ningetaka awasalimie.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa majina naitwa Joan David kutoka saidi ya Runyenjes, huko ni Embu County, na niko na furaha kuwa hapa, na mimi ni mwalimu wa keyboard na pia mimi ni mwimbaji, hata kuhubiri mimi nahubiri. Bwana asifiwe sana na Mungu awabariki.
Amen. Sasa nitarudishia mwenye kunipea mic aendelee. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kunao sijakaribisha na ni wale nilisema mimi sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nafasi nitaipea askofu wangu ili akaribishe bizobu wenzake na tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo tumestuka sana. Sijui kama leo mnajua tumestuka sana. Unajua sisi tukiwa maaskofu kwa kikundi yeyote tuko. Jina ya bishop likitajwa unafikirianga ni lako. Ukisikia tunataka kuita bishop asalimie, unangoja uambiwe ukuje. Unaona mwingine anafanya nini? Eh? Sasa leo sisi tukiwa maaskofu kuna mambo inaambiwa, unasikia bishop alikuwa, alafu tunaona bishop anastuka sababu bado wako na anasikia alikuwa. Kwa hivyo hii siku yetu tukiwa maaskofu tumestuka sana, maana kila kitu kikitaja bishop tulikuwa tunasikia kama ni sisi tunafanya nini. Kabla sijaalika maaskofu, nataka kwanza nilikuwa na Isanilo. Unajua kuna watu wanagonga hilo. Kuna mzee ako hapa hawezi kunijua. Mzee Nyamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee in 1990s Nikapeleka dada yangu kwa shule pale Ndagani Polytechnic. Kumbe kuna kulonga na watu wazuri kwa hii dunia. Simupigie mzee makofi. Unajua mzee alikuwa na advise my sister mambo ya kiroho, mpaka my sister akaingia kwa CU, sijui wakafanya nini, wakaanzia kuhubiri huko. Mzee kumbe bado hai, na Mungu ni mwema. This is a miracle. Kwa hii mazishi huyu ndio nimeona ni hero yangu leo. Si ndio? Tupigie mzee Nyamo makofi. You are a great man. Yeah, he is a great man. Na itakuwa mbaya kama nimemuona na sijasema kitu juu yake. So na kwa sababu hii jina bishop ndio inatajwa leo, nataka nichukue nafasi hii. Mabishops, sitasema muwefu, nataka mkuje hapa. Mupewe microphone. Kama mambo ya bishop haitaongewa na mabishop, zitaongewa na nani? Siwaongee. Na muwapigie makofi wakikuja. Na tutaanzia na huyu askofu. Kwanza huyo akae hapo, nitawaambia kwa nini nimesema akae hapo. Ndugu yetu, siku ni ya mabishop ni sherehe. Kwa hivyo salimia, huwezi kosa neno moja kuambia watu. Mbona tu nakumbuka tumeambiwa nini na yule kijana wetu. Wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Thank you bishops wale ambao mko hapa, clergies wote, niseme viongozi na familia ya Mutegi ambaye ameachwa na Bishop my sister Tabitha, na niseme pia all protocols observed ambao mko hapa, kuna wanasiasa, kuna administration na viongozi mbalimbali. Si hata head teacher pia ni mkubwa wa hiyo shule, na hata mwalimu si ni mkubwa wa wale watoto ambaye anafundisha. Ninawasalimu ninyi wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjamboni? Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi naitwa Bishop Gabriel Kang'ethe Muchoki. Mimi ndiye askofu mkuu wa huduma inaitwa Mountain Movers and Restoration Ministries. Tuko pale Weru Kidangani, hapo ndio tulianza. Na saa hii mimi nahudumu kule Nairobi, mahali kunaitwa Kamulu. Ukifika stage inaitwa Kipawa, hapo ukiingia tu kitu 100 meters utatupata, tuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi ndiye mwenyekiti wa wachungaji katika makanisa ya eneo hiyo ya interdenominations. Makanisa yote yale yako hapo, mimi ndiye chairman wao. Koguo mbeu ya Ngai ndĩkaga atĩa? Isiyo wimbo inaibangwa hivyo. Niseme ya kwamba mimi pia katika boma hii, mimi ni mzazi wa pete wa Pastor Mawera ambaye yuko pale. Kwa hivyo mimi ndio niliwasimamia harusi yeye na mke wake. Kwa hivyo mimi pia ni mzazi. Kisikia naita dada yetu Tabitha dada, ninamuelewa. Niseme sio hiyo peke yake. Dada yetu Tabitha tulianzana na yeye miaka mingi, na ndiposa nimekuja. Na kabla niongee, tafadhali Apostle ambao tumekuja na yeye, my son Apostle, unajua mmetaja bishop lakini hamjataja mtume. Sasa mtume unajua pia ni apostle, si akuje tafadhali, mumuone. Pigeni makofi anapokuja. Ni kijana yangu nampenda. Baba yake ya huyu kabla yake aliniambia niwe naangalia hao watoto. Pia mama yake siku ile huyu kijana alikuwa anaenda kuokoka, alinipigia simu, nilikuwa Shiakariga kule Tharaka, akaniambia kijana yangu amepotoka, sema kitu. Na nikasema kitu. Baada ya siku moja akaniuliza, kwani uliomba maombi gani? Sasa mimi siele yangu ni maombi gani niliomba. Hata waleo nataka kupata ansa, kwa sababu hiyo barabara tu ndiyo alipitia na akaokoka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Nimeshukuru kwa sababu nimeona dada yetu Tabitha. Mungu akubariki. Si useme tu kitu kidogo kabla niongee kuhusu Tabitha.
The clergy and all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocweni muno. Kambarie gĩcuka nontu bwetu ti kũraca no aba betu bururu. Ni nthaka ya the late Mutegi wa Joanna na our late mom Bishop Mary Mama Tumaini, na marietwa makwa mbitagwa Apostle John Tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ntungataga mwena wa Embu, ofisi yakwa ĩrĩ baria ina hapo ina market ndio ofisi yangu iko, na ntungataga ni mubonoku na nkenda Ngai. Kambuge just one minute ati our mom Bishop Tabitha amekuwa rafiki wa familia yetu wa karibu sana kutoka wakati tulikuwa wadogo. Walihudumu na mama yetu kwa karibu sana, walihudumu na familia yetu pamoja na our dad Bishop Kang'ethe, walihudumu kwa njia ya karibu sana, na ndio sababu nimekuja hapa kupeana rambirambi za Tumaini family, familia yetu, na niambie familia mpate nguvu na Ngai aromwikira binya na kibeo kiria Ngai amutigirite thiini wa family ino ni mbeu iria itiumaga waneka urura yurure thie ku ntikuona ta kababa kwi mbeu inkiurura tiburia na naurura antiene mbeu iria ntige nkiurura tiburia niu na naurura. Mwathani agocwe. And by the end of it all, God restored me nikenda kabindani tagaka riria mama Tumaini agakorwo atibo na Mutegi wa Joana agakorwo atibo, mbeu inu ikarungamaga kuria kubatie kurungamwa. Mwathani agocwe. Na iboya riakwa muthenya wa munthi ni mbegu iria yatigwa thiini wa family ino irungamage kuria kunthe kubatie kurungamwa, na wana kuria bishop atarungamire murungame, na kuria atakinya mukinye, ithima iria atatuthura muciĩ tuthure, irima iria irathikarĩte aratuthuraga citatuthuka, mara matigĩtwe Ngai amũbe grace ya gũciĩtuthũra. Na mau manini Ngai amũrathimeni mũno na Ngai amwĩkĩre vinya nginya atũri ma Rubate. May God bless you all. Thank you very much.
Thank you son. Bwana akubariki. Hata ingawa kuna wengine wanasemanga usiwe, lakini mimi najua kabisa kuna mahali ambapo DNA ikipimwa nitaonekana niko ndani. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. DNA ya kiroho si ya damu. Bwana awabariki. Amen. Si ni vizuri hivyo? Kwa hivyo nataka niseme hivi, kango kira kwaria Gichuka tontu kwimo. Kuna director hapa amesimama akaongea Kichuka kitamu sana mpaka nikashindwa hiyo ni Gichuka ama ni nini, kwa sababu Gichuka kiu gikubwa muno. Kira kiarua baba ni director ndegwa taka kiria giakwa kiria ni nkiaria taka kingisa kingithukia kiu. Kwa hiyo mniruhusu nitumie lugha ya Kiswahili ndio niende haraka, na sitaki kuchukua muda mrefu, hata kama tumeambiwa tuongee yote. Tulijuana na Bishop, I think that ilikuwa 2002 pale mwisho, na 2003 tulifanya mikutano pamoja, na sio mara moja, si mara mbili. Umesikia nimetajwa Kanwa, nimetajwa wapi. Kuna chama walikuwa naenda nayo ya Pakwa, ilikuwa inaitwa Pakwa. Hawa mama pia nimewahi kuwahudumia pande za Kiereni na wapi, na nikupitia dada yetu hapa Bishop Tabitha. Na niseme ya kwamba baada ya hapo, wakati wa kulaunch kanisa, hata afadhali wewe ulipata kanisa ya matope, mimi tulianza chini ya miti, kwa sababu huo upako na kuaga nao wa kuanza chini ya nini? Ile Philadelphia ikianza, tukikuwa na Pastor Moreithi ako hii maeneo, ni ndugu yangu hapo, Bwana akubariki sana. Na mmoja pia daktari anakuwa pastor wetu katika Mountain Movers. Kwa hivyo tuna dadana, kwa hivyo familia hii kuna mahali kuna DNA. Na labda wengine hawamtambui kama pastor, lakini yako hivyo. Amen. Na ni mtumishi wa Mungu, tunampenda. Nataka niseme hivi, tulianza chini ya miti na yeye. Na mimi ujumbe ule ambao nimekuja kuleta jioni ya leo ni kuambia wachungaji wale wako chini ya Bishop Tabitha, na mnajua kwamba amehusika kwa njia moja ama ile ingine. Kuri gintu kimwe ambirire kintu kiria athuire ni gintu gitagwa iganjo ria mbi uga ria kanitha. Kiugo kiu nikia ambirire, na umuthi ndaca kumuririkania kama kuna kanisa liko mahali na liko chini ya dada askofu Bishop Tabitha, wewe pastor umeachwa pale, umeachiwa kazi ya kwamba Bishop Tabitha alikataa kitu inaitwa nini? Uga iganjo ria kanitha.
Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji, wewe ni mzee wa kanisa, shikilieni hizo kanisa. Na niseme hivi, mtu anaitwa Solomon alisema hivi, na nilisema hii neno nimerirudia, I think this is my third time. Nitairudia sasa hata hapa. Wale ambao mmeachwa, hata ninyi watoto wa Bishop Tabitha ambao mko hapa, labda mko kwa huduma zingine, ningeomba muangalie zile huduma ambazo mama yenu ameacha, na ninyi wachungaji mkiona hawa watoto wamekuja pale, vile mlikuwa mnaheshimu Tabitha, muwe mnaheshimu hata hao watoto. Ni kwa nini nasema hivyo? Kuna mtu anaitwa Solomon. Wakati Daudi alikufa, alisema angalia, kuna kazi baba yangu hakuweza kufanyia Mungu, kujenga nini? Kanisa. Na akasema sasa mimi ndio nitajenga mahali pake. Kama vile Apostle Kariuki amesema hapa, mimi ninaomba ile kazi imeachwa na dada yetu Tabitha, tafadhali wale ambao ni uzao wa Tabitha, iwe ni kiroho ama kimwili, msikubali hiyo kazi ianguke. Hiyo ndio maombi yangu, na mutigetikirie kwithirwo kwina iganjo ria kanitha, kanitha iruthe atia?
Amen.
Irungame. Na mimi pale mtahitaji msaada wangu. Vile nilikuwa nasaidia dada yangu hapa mwenye amelala, ndivyo nitakavyowasaidia. Thaino ntekarita ta mbere meantare na vinya gita riu mbuga thaino ndina kabinya.
Yes.
Kwa hivyo naweza simama na niseme ya kwamba kanisa ifanye nini? Iendelee. Bwana awabariki sana.
Na wakinihitaji niko.
Aya, hata baba askofu hapa mkimuhitaji, hata yeye yuko wapi? Maana Mungu ametukutanisha, ninajua ya kwamba pia tutajuana zaidi.
Tuko tayari.
Bwana awabariki sana.
Asante, asante sana, asante sana Mchungaji Kang'ethe, Bishop. Ninaomba askofu nikupenda dakika mbili moja, si unisalimie kwa mkono. Sasa tukikutana huko tukatae kusalimiana, si wataona kama tumekosana. Amen.
Asante sana askofu wetu.
Shida iko kwangu.
Oh, Bwana asifiwe sana. Ningependa kumsalimia nyote katika jina la Yesu Kristo. Amujambo. Haleluya. Mugeni antu machuka. Ngethiani kuria muri. Ngai amurathime sana. Ntikumenya ni mbuga atia nontu mauntu monthe marirwe nkurigwa whether I go back again, lakini ntikwenda kwaria mauntu mau monthe. Kintu kia mbere nimenda kuga niyo ndi mubonoku nimendete Kristo. Mbitagwa Bishop Boniface Kirimi, ntungataga na kanitha witagwa Anglican Church Worldwide. Niku Mwathani anenkerete wira wa gutungata. I am the regional bishop of the church. Ntikumenya ni mbuga atia, ona riu ngeririe bunkwaria nkarigwa ni mbuga atia. Otherwise kankwenda kuga atiri wapendwa, ya kwamba let us count our days which we are living in this world. Nitutare ntuku cietu ni Daudi agutwira tumere nitwikara nthi muburo wa riũa na nitwikara tukiruthaga atia. Nciarĩrĩtwe gũkũ narĩ mũchungaji kanitha-inĩ ĩrĩa ya Anglican ĩtagwo Gaturi, ndarĩ mwarimu na arũgamĩrĩrĩte education secretary yonthe ya diocese, koguo nthiũrathiũrũrũkĩte mũno gũkũ. Kambuge tĩrĩ na njĩra nkubi wapendwa, na namenyire Bishop Tabitha gukurekera kanitha wa GCC ukirukira mami wetu uria wi aria witagwa Muno Faith, niguo ni mwitagwo nani? Hallelujah. Lakini ni tuonanire ambirie muntu wa Ngai wauma kuria Chuka wacha gutungata Tharaka, ambira i na mwira i ambiraga nkwire gintu kia ntiendaga gintu gitagwa ubinga. Mwicho ubinga ni mbi guti mubinga ukona Ngai. Let me tell you the truth. Acoka ambira nontu ni mbici antu ma kanitha ino cia tene, the evangelical churches, mutitikanĩtie na angwaria twe mutitikanĩtie na maũndũ ma kũmenya Roho Mũtheru nĩ aceraga, mutitikanĩtie na kũboya na nthiomi. Ũmũthĩ nontu nĩ nguona ũrĩ ndungata ya Ngai, nĩ ngũrombera nginya warie na thiomi ya narigwa my friend nĩ kũthũki kĩatho nĩ gĩtire atĩa. Twathiĩ twacembania o tuthiĩte rĩ, ambira nĩ ũkũmenya Uri kanyamu getagwa ngũrũndi in the mud. Ati ninyo ni ngũrũndi thĩinĩ wa ntaka na mũri rĩu ndũthĩ atĩa? Ambĩra nĩ nkũrombera nginya ntaka ĩno yume. Rĩu ntiaragia na thiomi na ningĩ nkũrathĩrwa nĩ na nta. Rĩu gĩgũcha mbere nĩ kwaria thiomi ĩĩ kana nĩ kwamba kũrutwo ntaka. Amburia nũkwenda nkũrũthĩre maũndũ mau na mwĩra mami ngũcalenda. Gũtĩ bundegete runtu kanthiĩte igũrũ. Ambĩra turia maru barabarani. Nimenda kuga Tabitha tari muntu wa mchezo. Wamwita crusade au mwathi kuleta thina mukona ukona thina. Agaruka gatuika chimba. No ntore chimba ya Ngai. Tigani tutigane mchezo yari kuma kanitha ntuko ino. Let us take salvation as our shield in our lives. Nitutigani mchezo. Achuka twina mchezo. Tutigane na mchezo nikenda tukona Ngai. Haleluya. Na turia barabarani. Entaka yuma. Nakwira Tabitha ndombere nginya nakinya bantu bakwaria na nthiomi nimbaragia na nthiomi riu. Haleluya. Uria urekarite bakubi na nie kwira ninkwaragia na nthiomi. Tabitha ni andombere na amenya uboro wa nthiomi na kagithe handomberete miaka miaka nkara kugwata. Haleluya. Kogu Ngai andungamirira andetera muntu muka wa kugita atia wa kundombera nikenda nthiomi gita atia coka nimukwenda mbarie arero atimbirite. Ha, Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Namba 2, ankwenda kurikia. Namba 2, wapendwa, ambirire you are getting far. Kama gwiciria gutuika askofu in Anglican Church ni rahisi na kurungamira region yonthe tiu koguo ni naringirwe thimu ni mungu witwo Mama Faith ona ngiambirire rukiri ni mbucaga guca nontu ni arutire ntaka thiini wa muturire wakwa na mwathani wakantikite ki far. Nimubarukiria kangi o riu na natuika bishop ni na brother wakwa turombanwe. Wai rugama my bro, I respect you. Ukiria gacara iguru kenda makumenya. Bwana asifiwe. Mukuru ru mukuona ni mukuru mukuru muno. Ni wakana kumna kwake. Ni na mukuru ungi ntite muno anamurikanirie buria abunjagia ria nakoragwo ni munini witagwa Pastor Lindiri. Why my brother, I love you. God bless you. God bless you. Let me tell you. Kuria ndungata ya Ngai yauga ni twaigua bishop agitanjwo gatukuthira. Mea tukuria ni riakwa nayo rigachari. No nto bishop akugita atia aguchirwa. Ani mwireni. Of late, within 1 week after nana tuika askofu nandikirwo message kuma California, I mean Canada. Nerwa in my bishop's church guti muntu waria uboro wake kuruma ntigwa. Hallelujah. Hallelujah. Na muntu atuika bishop ingi thiini wa system ni anengagirwo tamu ya ku address the media and the nation. Kintu kiria nakiririe kinene muno nikio nkwenda kumwira wapendwa ni tuchue makanithani metu ni wira uriku utikurutwa kuu nikenda turuta. Twambiritie kurwagira iti, kurwira utongoria, kurwira mbia. Ngai atikwenda atungatiri ma muthemba tou. Ngai no mwanka umenye ni utongoria uriku uri kanithani. Ngai akunengera utongoria wakwa na ambirie utongoria wa gutongoria agekũruma ntigwa Kenya ngima. Antu mambiria kuga ĩ na kumba kugura ma monthe nkamwira ni magura monthe ta mama Solomoni so long as nkumira kiugo kia Ngai. It is as a result of those prayers that God is taking me to Canada and is also taking me to USA kwaria ũhoro wa gĩkũrũma ntigwa. Hallelujah. Nĩnkwenda kũmwĩra mũgekũrũ ntigwa barĩa ũrĩ uko na simba wa kukutetea. Let me tell you. Utikona mũtungatĩri acĩte kũboera no angĩ acĩte kũromba mbeca cia harambee. Yani, let us look at the people who are desperate in the church and minister to them. Nitutigane mama in the nine mare kanithani. Let us go and look for the one which is lost. Na tumulete thĩinĩ wa field. Bwana asifiwe sana. Rĩu nontu ndatuĩkire bishop wa Anglican na rũthĩrwe na Tharaka.
Yes.
Nĩngwenda kumwita gĩntũ gĩtagwa inauguration. Askofu ukuwe hapo ili unijue vizuri. Unajua unijui. Askofu ndiye ananijua huyu Kang'ethe.
Nitakumbusha Alex aniambie.
Nitamwambia askofu ananijua kidogo. Unajua vile aliniambia umeenda juu yangu. Hapana askofu, sijaenda juu yako, bado niko chini yako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nĩngwenda kũruta gĩntũ gĩtagwa inauguration. Nikenda mbite antu metu machuka monthe nciarĩrĩtwe Kabuboni, bantu betagwa bara Kanyũrũ, Ninkwenda antu metu mamenye nauma thiini wa seminary nontu rathomete seminary miaka 6 Ngai agigantethia. Ninkwenda mamenye atiri ati seminariani ni abonokaga na ni aturagia Jehova. Bwana asifiwe. Amwiciria Ngai ateretie mtu akathoma ndigiri ya mbere ya kari ya kathatu ni muntu mjinga. I am now a doctor. I thank God.
Amen.
Ngai amurathime muno na mwike maundu mega.
Amen.
God bless.
Congratulations. Thank you. Thank you. Hiyo ni kazi nzuri. Nĩ mwendire ndeto cia mũthikabu ciaragua no. Eh? Mambo ya askofu inaongeangwa na nani? Ama nyinyi hamkuona hapa siku ingine. Watu wa bangi walikuja na mtu wao pale Kiracha wakamtoa kwa gereza wakamweka chini. Wakaanzia kurukaruka, hamukuona? Eh? Mliona? Sasa mnafikiria na sisi pia hatutakataza maaskofu kuongea mambo ya askofu mwenzao mpaka waongee? Ndio angekuwa ni mwalimu wa baba, walimu angekuwa wapi? Wakiongea, wakiongozwa pale na dada yetu Tabitha Mbungu. Hapa angekuwa akiongea mambo mengi sana. Tabitha, nimesikia naenda laini yangu. Huyu anakuwa ni mwalimu wa laini yangu. I am a psychologist. Sasa kile kitu imenistua leo, nimekuja kuelewa huyu ni chairman wa maaskofu, si ndio? Na huyu sasa pia ni chairman wa mapasta wa askofu, na mimi pia ni chairman wa maaskofu pande ya kwetu. Sasa nikashindwa, kwani hii masisi ni ya machairman peke yake? Na hii masisi imekuwa namna gani? Chairman. Mimi pia ni chairman wa maaskofu na mapastors pande ya kwetu. Sasa ukuje pia na wewe uongee, sababu nimeona hii masisi ni ya machairman. Kuja usalimie. Sasa nikupe hiyo dakika mbili. Kwani mmekasirika? Eh? Yaani mwezi kupiga hata askofu makofi. Wacha niwaulize. Wacha niwaulize. Saa hii mnakasirika askofu akisimama, tukiitisha sadaka mtatoa kweli? Eh? Ama hamtatoa sadaka? Oh, kumbe hata ni watu wazuri. Oh, karibu askofu.
Okay, thank you very much, Askofu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani ni mwega. Mwathani ni mwega.
Amen.
Ende chionde.
Mwathani no mwega.
Praise the name of the Lord. Ni asante sana kanisa, tukiongozwa na maaskofu katika ibada hii ya askofu mama yangu. Mimi sijakuja hapa kama askofu ama kiongozi wa kanisa. Nimekuja hapa kwa sababu nilizaliwa katika nyumba ile, katika nyumba ambapo Tabitha askofu ametoka. Miaka 40 iliyopita niliweza kupewa wazazi pamoja na yule mpenzi wangu pale. Yule ni mke wangu wa miaka 40. Nilipewa wazazi wa harusi ambaye ni Mr. and Mrs. Nyamo. Hao ndio waliweza kutusimamia harusi yetu. Mama ya mke wangu aliaga, mama yangu aliaga miaka 3 iliyopita. Kwa hivyo mama ambao tumeachwa na yeye, hata baba zetu walikufa. Baba na mama ambao tumeachwa na yeye ni Indeth na Justin. Kwa hivyo tumekuja hapa kuwasindikiza kuzika dada yao ambaye ni Askofu Tabitha, ambaye ni mama yetu mdogo. Kwa niaba ya nyumba yangu kama Askofu Daktari Patrick Mutegi Rindiri, tulete rambirambi zetu kwa nyumba ya Mbuba mahali Tabitha alitoka, na nyumba ya Muthungu ambapo mume wa Tabitha askofu amezaliwa. Tuseme ya kwamba tumekuja kulia pamoja na nyinyi, na niseme ni pole sana kwa kufiwa na dada yenu na my namesake Mr. Mutegi kwa kufiwa na mke wake.
Nilikuwa naambia mchungaji mwingine pale, enji hii ni enji hatari sana ya kufiwa na mme ama mke. I thank God for Dr. Tabitha kuambia Mr. Mutegi aliye na aliye tena na tena. Kwa hivyo enji hii ningeomba watoto wa Mutegi, tafadhali muwe karibu sana na baba yenu. Wakati huu ndiyo mtu anaomba aruhusiwe afuate, na si vizuri maombi kama hayo yawe mahali pale. Wapi hiyo ingine?
Unaweza mpatia ya kamba.
Kwa hivyo ningeomba watoto na wajukuu wa Mr. Mutegi wawe karibu na yeye, wasimame na yeye, waweze kutunza baba yao, kwa maana hiyo ina maana kubwa sana. Kama saikolojia, mwana saikolojia najua ya kwamba hiyo inafaa sana. Niseme ya kwamba Tabitha nilimjua kama mama yangu mdogo na kama mtu ambaye ameokoka. Hawa wazazi wametusaidia, kwa maana mimi sijazaliwa katika nyumba ambao Biblia ilisomwa. Mimi nilizoea kuona waganga katika nyumba yetu nikiwa mdogo. Nilizoea kuona baba yangu akipatiana mbuzi, mbuzi ya mganga haikatwi shingo kabla haijakufa, inanyimwa pumzi mpaka ikufe, alafu ikatwe. Hiyo damu inachanganywa na vitu vingine. Nilizoea kuona hivyo, alafu tunapakwa kwa njia ya kuambiwa ya kwamba tunabarikiwa. Wakati Mungu alitupa hao wazazi, walinisaidia kwa njia ya juu, na Tabitha akiwa mmoja wao wa wale ambao wa nyumba hiyo ambako sisi tulizaliwa, na ndiposa nimesimama mpaka wakati huu. Watu wengi tuliookoka na wao waliweza kuendelea na kuzimia, lakini Bwana ametusaidia ya kwamba tumeendelea kuwa wapya katika neno la Bwana na katika kumsifu Bwana. Tumesema ya kwamba hata katika uzee wetu, kama vile Biblia inasema ya kwamba we shall bring forth fruits even in our own age, we shall remain fresh, we shall remain green, we shall remain the way the Lord wants us to be. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And that's why nimekuja kwa sababu kusimama na huyu shujaa mama ambaye amesimamia. Kuna neno ambalo ninasoma wakati wa mazishi katika kitabu cha Revelation chapter 14 verses 13. Blessed is those who die from now in the Lord, says the Spirit. Praise the name of the Lord. Those who die in the Lord from now. Those who die in the Lord from now. Sijui kama utakapofika wakati wako wa kifo utakweza kufa katika Bwana ama utakufa katika vitu vingine. Nikiwa Nanyuki, kuna accident ili happen ya gari moja ilikuwa imebeba wamama wa soko, na hao wamama walikuwa watu wa kanisa, wakafa wamama wanne, na walipokufa wakafanyiwa mazishi, wakafanyiwa mpango wa mazishi na kanisa lao. Lakini kwa sababu unajua kuna makanisa mengine mama akifa anaenda kuvalishwa nguo za akina mama kabla hajatolewa. So wale wamama waliotumwa ndani, walipotumwa ndani mahali ambapo huyu mama alikuwa amelazwa ili wamweke nguo. Unajua mochari kuna vitu ukiwa umevaa hautolewi, unatoleangwa nguo. Ukiwa una vitu vingine inaachwa. So wale wamama walipoenda na nguo na vitambaa, walipoonyeshwa miili ya wale wamama, wakakuta ya kwamba wamefungiliwa vitu huku, wamefungiliwa vitu huku kwa mwili.
Wakauliza hao ni wale wa mama wetu ama ni wengine? Wakasema ni hao wenu. Wakasema hawa si wetu. Wakatoka wakaenda wakaambia mchungaji hao wana wenyewe.
Hayati yetu.
Bwana asifiwe. Bwana atusaidie wakati wa kwenda, tusije tukawa hatusimami kama vile tunajulikana na watu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Tusimamie Bwana katika kila hali ili tuweze kuja hapa wakati tutakapoletwa mahali kama hapa, ama tufe ama wengine Kristo akuje kabla hatuja kufa, tuwe watu wa kupinduliwa mili tuweze kuwa na wao.
Amen. Hallelujah.
Niseme ya kwamba nimefurahi sana mchungaji.
Amen.
Nisifu kanisa langu la Gospel Celebration Church kule Tulimatwero.
Amen.
Asante kwa sababu ya kusimama na kanisa la Philadelphia.
Amen. Amen.
Unajua hawangebeba mama yao, sasa mmewabebea.
Mm. Mm.
Pastor Nyawira, thank you very much for that great thing that you have stood with Philadelphia Church to carry their mother.
Amen. Amen.
May the Lord God bless you. Amen.
Amen. Amen. Patiana hiyo. Asante sana maaskofu, nimeshukuru sana kwa sababu mmepata nafasi hiyo. Kuna watu hawataongea, niwapee nafasi. Si mnajua ni vizuri kama uko hapa kwa hii kikundi na wewe ni mama mke wa mchungaji, aidha ni mke wa askofu ama mke wa pasta, mahali popote simama, hautaongea, nataka tu msimame muwepo mahali popote. Kama wewe ni mke wa askofu, mke wa pasta, hata kama ni huko nyuma mahali umeketi, wewe bado, wewe sijakuita. Okay, ni mmoja ya, nilikuwa nauliza kwani mna aibu ya kuwa mamama wa wachungaji? Hebu wewe. Amen. Amen. Na mimi unajua ni mtu mwenye ako na mambo mengi. Maana hii mwaka ninaoa. Niliona 85 nikaoa tena, sasa naoa tena. Sasa hao ni wake wangapi? Eh? Ati 3. Sasa ukiambiwa wewe utaoa mke mwingine, utaongeza mwingine. Bado ninaoa wangu. Na niko naye. We are celebrating our 30th anniversary this year. Huyu mchizana si akiolewa ako sawa? Ataolewa tu takuja. Mpe microphone asalimia watu. Huyu ndiye mke wangu wa miaka 30. Actually inaisha tarehe 18 mwezi wa 8. Tulifanya harusi 95 18 August. Tuna celebrate our 30th anniversary this year. Kwani ni mubaya akiolewa tena? Na nikitaka kuoa hata kesho sinioe yeye. Salimia watu. Amen. Amen.
Reverend pastors wenye tuko na wao na wengine tumekuja kwa hii sherehe ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Sema naitwa Eunice Nyaga, mke wake askofu. Barikiweni.
Thank you for redeeming time. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Si uko na miguu? Hebu simama. Wale wanasimama wasimame. Kwetu Embu, wale watu wametoka Embu wanajua historia hata wenye hawajatoka. Kuna watu walikuwa wanakunywa pombe hapo mahali kunaitwa Saudi. Na ilikuwa mchana. Alafu wakapotea macho wakafikiria stima zimefanya nini? Zimepotea. Unajua alisema nini? Hata msime stima bado tutafanya nini? Tutaendelea. Kwa hivyo walikuwa wamepambana ya kwamba wataendelea kukunywa hata mkizima nini? Sasa hata mkizima stima si tutaimba tu. Mpaka tuimbe mbili kabla ya kuhubiriwa neno. Hata mkasirike. Bado tutafanya nini? Maana nana yetu alikuwa ni wa hiyo. Nana yetu alikuwa ni wa gani? Wa hiyo. Kwani waimbaji mnatuweka? Afadhali hiyo mbili tuhubiriwe neno. Wako wapi wale watu wanaimba? Kwani mlijificha mbali?
Amen.
Hii ni sherehe ya mama yetu mpaka atasherekee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wako wapi wale wamama wa blue?
Praise the Lord. Yeah. Flower girls.
Ah, dada, wako wapi wale wamama wa blue?
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Mahali huko.
No wikare nthi baria uri.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwa.
Kabla sijahubiri,
Mbere nĩrambĩrĩria kũbunjia
mtu wa mwisho kurecognize ni pastor wetu wa Philadelphia.
mũndũ wa mũthia kũkaribithia kana kũmenya nĩ wa Devi.
Akuje asalimie umati huu, maana pastor wetu tunampenda.
Auke akaribithie gĩkundi gĩkĩ nĩ tondũ nĩtũmwendete.
Hapo wapi pastor?
Aĩkũ
Akuje asalimie. Kuja pastor.
ũkokethia andũ
Usalimie, hatuwezi kufanya hii kazi yote bila kuambia usalimie.
tũtingĩruta wĩra ũguothe tũkarega gũkwĩra ũkethanie.
Wewe ndio mtu wa mwisho kusalimia.
We nĩwe mũndũ wa mwisho ũrĩa ũgũkethania.
Dakika tu moja pastor.
Ndagĩka ĩmwe.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Pastor Patrick, nahubiri na kanisa ya Philadelphia. Na kwanza ni shukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia sisi wote kuweza kukusanyika mara hapa.
Agatucokeria ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia gũtũngana vandũ ava.
Bishop Rendille, I recognize you.
Bishop Rendille nĩ twakũmenya kana nĩ twamenya wĩ gũkũ.
Is our chairman Tharaka Nithi Karanje.
Mwikarĩri gĩtĩ Tharaka Nithi
Nimeona Bishop Kang'ethe,
Kang'ethe nĩ wonekana
pia ninakutambua sana.
agakumenya mũno makĩria.
Hawa wote nimeonja mafuta yao hata kama niko kijana mdogo sana.
Ana ĩ mũnini maguta mao nĩ amacamĩte.
Kutoka kanisa ya Philadelphia tumekuja wengi kama kanisa,
Kuma kanitha wa Philadelphia nĩ maũkĩte kĩrũndo.
na mimi kama mchungaji nimekuja pia hapa nikisema ya kwamba